Masuala ya afya, jambo ambalo nilikuwa nalisikia sikia sana, swala la wanaume kutokuwa mstari wa mbele kushiriki kwenye mambo ya afya ya familia. Sikuwa naelewa maana yake ni nini, kwa sababu mwanaume mwenye familia kama ni swala la kusema basi mtoto au mama mjamzito na ndio anakwenda hospitali, yeye atatoa hela inayotakiwa. Kama ni swala la lishe na vitu kama hivyo, yeye atashiriki, atatoa pesa na nini. Mara nyingi tunaishia hapo. Na mimi nilikuwa naona pengine wajibu wetu ndio huo. Sasa niliposikia hatushiriki, najiuliza hatushiriki kivipi? Mbona kama ni hizo fedha, hizo facilities za mama kwenda hospitalini, mbona tunatoa? Tunapoambiwa hatushiriki huwa ina maana gani? Tumefanya kazi kwa karibu sana na USAID Tulonge Afya pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hasa kile kitengo chake cha elimu kwa afya. Baada ya kuwa tunafanya kazi kwa karibu na wadau hao, ndio nikajifunza kwamba kumbe ushiriki wetu hautakiwi kuishia tu moja kwa moja kwenye swala la kusema natoa pesa mama na aende hospitali, awe kama ni mjamzito aende kliniki, au kama ana mtoto mdogo au kama vitu kama hivyo, basi mimi nakuwa nimeishia hapo. Inatakiwa tufanye zaidi ya hapo. Nimejifunza hilo. Nimejifunza hilo kwa nini? Kwa sababu niliuliza hizi hadithi za mama mjamzito kupoteza maisha, hadithi za mama akiwa anajifungua kupoteza maisha, hadithi za watoto wenye umri chini ya miaka 5 kupoteza maisha kwa wingi zaidi, hazisimami, kila siku tunazisikia. Ikanifanya nijiulize kwamba sababu nini? Sababu ni kwamba nguzo ya tatu kwenye masuala ya afya ambayo ni mwanaume bado haishiriki kikamilifu, inashiriki tu kwa sehemu kidogo sana ambayo mtu yoyote hata mama mwenyewe angeweza kuimudu. Mahospitali yanafanya kazi zao kwa maana ya uuguzi, mama anatamani kutimiza wajibu wake kama mama mjamzito au mwenye mtoto mdogo, lakini baba yuko wapi? Hilo ndo likanifanya leo tukutane, tupate nafasi ya kuzungumza,